Moja kati ya rapa ambaye siku zote ukitaja hip hop lazima pia umtaje kwenye list ya wasanii ambao utakuwa umewapanga hapo. Lazima utamtaja tu Lil Tunechi, Lil Wayne. Huyu ni moja kati ya rapa ambao mpaka sasa hivi wamefanya mambo mengi sana, na by the way ni moja kati ya wasanii ambao wana nyimbo nyingi sana. Sasa nakupa exclusive ambayo aliiachia pia kupitia mahojiano huko nchini Marekani akiwa kwenye kipindi kimoja cha television. Alizungumza kwamba kupitia mwaka 2007 peke yake Lil Wayne aliweza kushirikishwa kwenye ngoma 100. Narudia, kushirikishwa, sio kuachia ngoma zake binafsi, ni kushirikishwa tu, yani zile featurings. Umeona? Sasa alichonifurahisha zaidi ni alisema kwamba ilifikia hatua akiwasha redio yake kwenye gari anajisikiza, yani kila akibadilisha station anajisikiza, maana unajua zile nyimbo ambazo zinakuwa zina hit kwenye mji, kwa mfano ni nyimbo mpya, basi yeye mwenyewe anakuwepo pia yupo, kwa sababu amefanya collaboration na watu wengi sana, I mean zile featuring. So alikuwa kitan radio hivi lazima ajisikilize, yani imagine kila siku unafungua radio afu unajisikiza wewe tu, kwa sababu una collaboration, I mean una featurings na wasanii wengi. Hii ni exclusive sana kutokea kwa Lil Wayne. Je, wewe kama ni msanii mpaka sasa hivi mwaka 2023 umefanya featurings ama collaboration ngapi? Hilo ni swali kwako. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa. Hii hapa ni Bongo Plus TV. Cha kufanya ni kusubscribe, like, comment, share kwa habari, burudani na matukio kila siku. Hii ndio sehemu pekee ambayo tunakuletea. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.
In 2007, they say that you did over 100 collaborations.
Features, yeah.
That's unheard of. That's just in 2007. You had to been raking in the dough.
I was only acknowledged for 77 of them, but no, it was over 100.
Yeah. I don't even think it was another artist playing on the radio. That had to been all
Now that was real. I remember that's real. Now that was an amazing moment, an amazing time. That was true. I remember being able to get in my car and just turn the radio on.
every second just,
I don't care if I got the station wrong. I could have switched to a pop station by mistake.
but that's how, but you know,
I'm still on that mother.